Yes, mambo vipi? Klabu ya Yanga Afrika baada ya kikao kwamba walisema kwa sasa klabu yao ina thamani ya bilioni 100. Bilioni 100 inamaanisha kwamba chukua vitu vyote, mikataba wanaosaini na makampuni huko, chukua asset wanazozimiliki Yanga, kila kitu, ndipo unapata bilioni 100, thamani yao bilioni 100. Asset zao, hisa zao wanazoziuza kwenye klabu. Unajua hii klabu ni ya wanachama, kwa maana hiyo wana hisa 49. Ukichanganisha thamani ya hisa 49 na zilizobakia kwa wao wanachama, wamekuja na thamani rasmi na wamesema kwamba thamani yao ni bilioni 100. Kama ni kweli ni kitu sahihi, kama ni kweli ni kitu sahihi kwamba vilabu vyetu vinapata thamani kubwa. Lakini tuje kwenye klabu ya Simba. Klabu ya Simba miaka 8 nyuma klabu yao ilikuwa na thamani ya bilioni 20. Namaanisha kwenye upande wa hisa huko, na hizo ndizo alizonunua Mo Dewji, bilioni 20 miaka 8 nyuma. Sasa hivi 2025 tunazungumzia hisa itakuwa value yake kiasi gani? Unaweza ukaona kwamba yawezekana ikapita hata bilioni 100 hiyo. Ni vile tu wanavyoseti wenyewe value ya asset au hisa zao. Yawezekana sasa hivi wakaja Simba wakasema thamani ya hisa zetu sasa hivi ni bilioni 100 au bilioni 120. Lakini japo kwenye kuseti hizi hisa sio una seti tu mradi ufurahishe watu. Kuna vigezo ambavyo kufanya hiyo thamani iwe juu. Na maana Simba kidogo wakiniambia sasa hivi thamani ya hisa zao zimepanda, naweza kuwakubalia. Ili thamani ya hisa ipande, kuna vitu vifuatavyo inabidi viwepo. Moja, timu iwe inabeba makombe ya ndani na nje, kwa sababu ukibeba makombe ya ndani na nje thamani yako ya klabu inaongezeka. Nadhani hilo kila mtu analijua. Ukibeba makombe ya ndani value yake ni ya kawaida. Yaani leo ukibeba NBC, ukibeba CRDB, ukibeba sio ngao ya jamii, thamani yake yes inakuwa, lakini kwa kawaida, kwa sababu makombe ya ndani. Lakini pindi unapobeba makombe ya nje, shirikisho, klabu bingwa, thamani yake inakuwa kubwa. Yaani thamani inakuwa kubwa. Thamani ikiwa kubwa, value ya hisa inaongezeka. Tunaelewa? Yaani thamani ikiwa kubwa, value ya hisa inaongezeka. Na ndio maana leo hii ukenda pale kwenye klabu ya Al Ahly ya Misri, thamani ya hisa ni kubwa, bilioni 88. Kwa nini? Na hii bilioni 88 ni miaka 4 nyuma. Sasa hivi inawezekana thamani ya hisa ya Al Ahly ikawa hata bilioni 150 au bilioni 200. Kwa nini? Al Ahly wanachukua makombe makubwa ya Afrika. Al Ahly ndio wanaongoza kwa makombe makubwa Afrika. Ndio maana value ya hisa wanazoziuza zinakuwa kubwa na thamani ya klabu inaongezeka. Sasa ili hisa zako zipande kwenye level ya vilabu bora Afrika, wewe upo nafasi ya ngapi? Simba leo hii yupo nafasi ya 5. Ukiniambia hisa zake wanauza bilioni 100, unaweza kukubali nafasi ya 5, bilioni 100, unaweza kukubali. Kwa nini? Value ya kimataifa ipo kubwa na watu wanawekeza kutokana na value ya kimataifa. Thamani ya klabu inapanda pindi inapokuwa inafika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Chukulia mfano, leo hii ligi kuu ya NBC bingwa anachukua milioni 600. Leo hii ligi kuu ya NBC milioni 600 anabeba.
Lakini ukenda kwenye klabu bingwa, mshindi wa klabu bingwa anachukua bilioni 4. Unaweza ukaona hiyo gap. Kwa nini? Thamani ya klabu bingwa ni kubwa, na ndio hivyo hivyo, ili timu iwe na hisa kubwa, hisa zake zipande thamani, lazima michuano au kimataifa uwe bora. Na ndio maana leo unaweza kukuta pale England mtu anaamua kusacrifice ligi ili achukue UEFA Champions League. Kwa nini? Akichukua Champions League thamani inaongezeka na pesa inakuwa nyingi. Kwa maana hiyo siwapingi sana Yanga kwamba hisa zao thamani yao haijafikia bilioni 100. Siwapingi sana, japo kuna vitu vya kufikirisha. Kama Al Ahly hajafika bilioni 100 na Yanga wanafika nafasi ya 12, 11 ya klabu, nani, vilabu bora Afrika, hii inafikaje? Hata kama Simba hawa bilioni 100 kidogo inaweza kaa ngumu ngumu, kwenye bilioni 80, 70 naweza nikakubali, lakini Yanga naona ni kwa haraka sana kufika bilioni 100. Simba akiniambia bilioni 100 yawezekana nikakubali, kutokana ukitizama na level ya klabu sasa hivi ipo nafasi ya ngapi Afrika, kwa sababu hii value ya thamani ya kitu kinapanda kutokana na michuano ya kimataifa na level yako ya ngapi. Leo hii ukenda Al Ahly, kwa nini achezi hatua ya makundi kwenye CAF Champions League? Kwa sababu gani? Value yake ipo kubwa, eh? Kwa hiyo Simba akiniambia na yeye kafikisha bilioni 100 kuendea, yawezekana nikakubali, lakini vile vile yawezekana nikapinga. Siku Simba Yanga wakibeba UEFA yani CAF Champions League, akisema mtu sasa hivi thamani ya klabu ni bilioni 150, nitakubali. Bilioni 100 nitakubali. Kwa nini? CAF Champions League ndio inaongeza thamani ya timu. Usitizame asset ambazo mwamiliki. Thamani ya timu inahusisha sana level uliofikia, kwa sababu leo hii huwezi kuniambia timu namba moja Afrika wakichukua udhamini na Simba wawe level sawa, kama Al Ahly achukua bilioni 100 na Simba achukua bilioni 100, haiwezekani. Lazima yule mwenye level kubwa Afrika ndio atachukua pesa nyingi kuliko hivi. Kwa maana hiyo bado wanahitajika hizi timu Simba na Yanga wapige msuli, wawekeze sana. Asset za Yanga za Simba zinajulikana, zaidi ya gorofa zile nini, endorsement hizi makampuni wanaopata hayawekezi pesa nyingi, yaani mtu kazidisha bilioni 2, bilioni 3, umeelewa? Bado mapato na matumizi hayajaja, matumizi yanakuwa makubwa mpaka mtu anatoa pesa zake mfukoni. Tushaona Mo Dewji, tushaona GSM wanatoa pesa mifukoni. Sasa ukija moja kwa moja ukisema thamani ya Yanga ni bilioni 100, alafu kwenye akaunti ukija ukute hata shilingi 10, inafikirisha. Siwapingi sana, nimesema kwamba Yanga kufika bilioni 100, lakini tupige hesabu bilioni 100 hii inafika, Yanga yupo level gani Afrika? Tukija kujua haya mambo ndio tutakuwa easy kujaji. Kama Yanga ashike nafasi ya 11 na thamani yake sasa bilioni 100, je, Simba nafasi ya tano akituambia bilioni 200 tutakataa? Hatuwezi kukataa kwa sababu thamani ya timu inasababishwa na michuano ya kimataifa na renki ya Afrika au ya dunia. Leo hii Yanga ambaye inasemekana na bilioni 100, sijaona mchezaji ambaye ana value, ana thamani ambayo kanunuliwa kwa Yanga hata kufika bilioni 5, bilioni 3, hakuna. Bilioni 2, hakuna. Sasa thamani ya vilabu hii inachukuliwa wapi? Unajua thamani ya vilabu inaunganisha na vile vile sajili ambazo wanazifanya. Leo hii Al Ahly wapo na mtu anaitwa Shahati amenunuliwa bilioni 10. Wapo ambao wengine wamesajiliwa bilioni 5, bilioni 7. Leo hii akituambia Al Ahly mimi na bilioni thamani yangu ni bilioni 20, bilioni 100, unamwelewa kutokana na level aliyofikia. Leo hii Yanga Simba hawana mchezaji ambao wamemsajili amefika bilioni 10. Hakuna mchezaji yoyote Yanga Simba ambaye kafika bilioni 10.
Leo hii Simba wakituambia wao na bilioni 100, tutafika tutaangalia thamani ya klabu inaboreshwa na nini, tutaangalia wachezaji wanaosajili, asset wanazomiliki, wapo level gani Afrika. Tukijumuisha hivi vyote, alafu akituambia mimi na bilioni 100, tunaweza tukakubali, lakini kuambiwa mdomoni inakuwa kidogo hai make sense. Unaweza ukaongea tu kufurahisha watu, lakini ukija kuhalisia unakuta hiyo thamani hakuna. Nenda kwenye klabu ya Yanga, tizama wachezaji wote wale, chukua wachezaji wote, chukua pesa zao zote walizosajiliwa, alafu piga hesabu, utakuta bilioni ngapi? Wote chukua, unakuta hela ya kawaida, hela ya kawaida sana. Kwa maana hiyo sio wapingi sana, lakini ili useme timu yangu au timu yetu ina thamani ya bilioni 10 au bilioni 100, inabidi uoneshe vielelezo vingi, kielezo cha level rank ya FIFA, wewe upo nafasi ngapi? Unamiliki makombe ya CAF Champions League, lazima uorozeshe hiyo vitu. Je, una wachezaji wenye thamani ulionunua kuanzia hata bilioni 10 au bilioni 5? Hivi vyote ukiviorodhesha, vikiwemo mtu ukimwambia mimi thamani yangu ni bilioni 100, hawi na kipingamizi cha aina yoyote. Kwa maana naendelea kusema kwamba siwapingi sana, wameshindwa kutuonesha vielelezo. Simba naniu miaka 8 nyuma wana bilioni 20 thamani yao. Leo hii miaka 8 iliyopita Simba wameshiriki michuano ya kimataifa, wamefika mbali, sasa hivi wapo nafasi ya tano renki. Hawa wakija kutuambia bilioni 150 itakuwaje? Nilitegemea kwenye bilioni 100 labda wangesema Simba na wangeingia kwa kigezo kwamba sisi nafasi ya tano Afrika, sisi nafasi ya tano Afrika. Lakini sasa ikiwa napata na kigugumizi lazima kilipata, kwa sababu sijaona kitu kipi ambacho kimefanya Yanga waseme thamani yao ni bilioni 100. Unajua kimakaratasi unaona bilioni 100 ndogo sana, lakini bilioni 100 ni kubwa. Maanake bilioni 100 unainunua Simba mara tano. Bilioni 100 unainunua Simba mara tano. Ni kweli, tukubali statement ya Yanga kwamba Yanga sasa hivi thamani yao bilioni 100. Ndugu zangu, tukubali, inabidi tukae chini tutafakari. Naona kama hizi namba zimekuwa nyingi, namba zimekuwa kubwa. Mchezaji ambaye alisajiliwa Yanga kwa bei kubwa ni mmoja tu mpaka sasa tunaposema ni Stephane Aziz Ki, milioni 900. Sasa value ya klabu inategemea hata sajili zako, unasajili watu gani? Umechukua makombe. Leo ukienda kwenye klabu ya Man City, Man City leo kwenye value ya dunia yupo juu. Kwa nini? Man City wakati ana pesa zake achukui makombe alikuwa kawaida, kachukua makombe, kachukua UEFA Champions League, value yake imepanda eh? Na sasa hivi ukiniambia Man City wana value kubwa kuliko hata Chelsea, naweza kukubalia, kuliko hata Manchester United naweza kukubalia. Kwa nini Manchester United value yake imeshuka, sio kama ya enzi hizo, kutokana na makombe achukui, michuano mikubwa afiki mbali. Sasa Yanga michuano mikubwa afiki mbali, alafu hii tuambiwe thamani ya Yanga ni bilioni hiyo, inakuwa kidogo inafikirisha, ni kidogo na ina maswali mengi ya kusema, lakini all in all viongozi wapambane, wazidi kuviimarisha hivi vilabu vifikie level hiyo ambayo watu tunataka tuzione, yani ifikie level kubwa. Leo hii Yanga tusishangae kumwona mchezaji anasajiliwa bilioni 10. Leo hii Simba tusishangae kumwona wanagombania mchezaji na Al Ahly au wanasajili mchezaji tegemezi wa Al Ahly. Ndio tunataka level hiyo ifikie vilabu vyetu hivi viwili vikubwa, na thamani ya vilabu vyetu viwili vikikua, hata vilabu vinavyofuatia vya chini vya hapa Tanzania vitakuwa, kwa sababu majiant watakuwa nao wanaonyesha njia ya kukua, kwa maana hata vilabu hivi vitakuwa. Kwa hiyo wafanye kazi viongozi, ili thamani ya vilabu izidi kukua na kukua na kukua.
Lakini tusiambiwe tu kwa mdomo.